Funga, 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 funga. Haya, haya. Umutambo. Umaskini. Bulolo. Chinda. Wivu. Uongozi mbaya. Wetangula. Ford Kenya. Ford Kenya. Ford Kenya. Yenye watu mko chonjo. Mwana wa Mungu alikuja akajitolea, akakufa, watu wa Mungu wakapona, si ndio? Mimi nataka dunia isikie kwamba Natembeya kimejitolea, hata mkiua yeye amepanda mbegu kwa roho za watu yake. Ama namna gani? Wakimaliza Natembeya leo, Natembeya mwingine anainuka. Ama namna gani? Na mnaongea hii lugha peke yake, msiongee lugha ya uongo. Buri wa wamo. Mwana wesisecha balamala bakhuoya isya bakhukheba buri bechanga malundi kweli buri bwama waena efe buri mbakhomo tawe na hiyo meza tunaenda, si ndio? Kwa sababu hatupigi kura vizuri, kwa sababu hatujipangi vizuri, si ndio? Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupeleka kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mahali masuala ya jamii zote inapangiwa, Mluhya atakuwa kwa hiyo meza. Ama namna gani? Wasiseme kwamba tukiongea hivyo tunaongea ukabila. Kila jamii iko na kiongozi yao, si ndio? Ruto anaongoza Wakalenjin, Kalonzo anaongoza Wakamba, Raila anaongoza Wajaluo, Riggy G anaongoza Wakikuyu, nani anaongoza Waluhya? Mnasema mimi? Wangapi wanasema Natembeya? Wangapi, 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 wangapi? Mimi nataka ile meza mambo inapangwa, mupige kura mahali pamoja, mwenye anaenda kwa meza akuwe na nguvu, ama namna gani? Asikuwa ya kubeba ujinga namna hivyo, tunabeba ujinga. Mluhya amekuwa mtu ya kupalilia mahindi ya watu, si ndio? Na mwezi nani watu wa kuchimba makaburi, ama namna gani? Watu wa kuchinja ng'ombe yenye imekufa, ama namna gani? Nyinyi mnakubali biashara?
Haya, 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 tunasema Mike wacha afike, ni hapa tunafungia. Sasa umekuja, ni hapo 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 junction hiyo tunamaliza hii biashara tunasema.
Haya, kumutambo, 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 umaskini, njaa, umaskini.
Amekwisha wasili. Zinatembea na tuko na wenzetu na tuko na
Hii Kakamega ndio headquarter ya Mluhya, si ndio?
Na Wanjakoya Matuba tumefika kwa hapa, tunasema tawe tawe.
Mwoyo kwenyi mubere kotachiranga.
Mluya ndio namba moja kwa idadi ya watu, lakini ukiangalia kwa serikali hatupo huko. Wamechagua watu wawili, wameweka kule mbele, ati wakishiba Mluya ameshiba. Nyinyi mnakubali hiyo maneno kweli? Mimi watu wangu nimejitolea kwa kauli moja, vile mwana wa Mungu Yesu Kristo alijitolea mara moja, akaja akafa ili watu wake waokoke, si ndio? Mimi niko kule mbele na mimi sitawacha mpaka ile siku Mluya atatoka kwa matatizo. Haiwezi kuwa kwamba jamii ambayo watu wamesoma, hata wakienda kwa serikali hakuna kazi. Wakiajiri polisi, wengine wanabebwa na malori, nyinyi mnabebwa na bodaboda. Hii maneno nakubali kweli? Wameua Nzoia, wameua Mumias na hawataki tuongee. Hata wanataka tunyamaze tu. Katiba ya Kenya inakubali watu kuongea, na mimi sitaogopa kwa sababu nalindwa na katiba. Sasa mimi ni komando, mimi ni jenerali.
Tukimwona gavana akinyanyazwa kwa shilingi milioni 2, milioni 3, na hawa wamesema ati wanaenda kuprobe yeye kwa bilioni sijui ngapi, wanataka kumshika mnyanyaze ndio wakuje wakae kwa boma yetu, tunakataa. Kakamega sio mahali ya kucheza, semeni he. Bungoma sio mahali pa kuchezea, semeni he. Trans Nzoia sio mahali ya kucheza, semeni he. Busia sio mahali ya kucheza, semeni he. Na wakati Mluya yeyote ambaye ako Kenya hii mahali alipo asichezee, semeni he. Wakitaka kupanga wale matumbo kubwa waende Sugoi wapangie huko, mnasikia?
Mutakubali maneno kweli? Watu wakikuja hapa Kakamega mwambie tuko na ndume sisi, ama namna gani? Hatutafuata ndume za watu wengine. Wamama Waluya pia wamezaa wanaume, ama namna gani? No. Alafu tuongee na wanaume wengine, tupange hatima ya taifa la Kenya, si ndio? Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Wale viongozi ambao nyinyi mnataka ndio tutaongea nao, si ndio? Hakuna mambo ya kudictate. Mluya 2027 lazima anaokoka, ama namna gani wacheo? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Hatutaki madharau tena.
Mwana bodaboda hapa Kanduyi. Kwa hakika nimefurahi sana pakubwa kuona His Excellency Honorable George Natembeya akikanyaga mji wa Kanduyi kwa kishindo kikubwa sana, na tumemkaribisha licha ya tetesi kwamba hawezi kanyaga Kanduyi. Tumekuwa pale kuhakikisha Natembeya lazima akanyage Kanduyi, na tumemfurahia na anaenda kuwa kiongozi wetu wa Waluya in Western Region.
Political rights kila mtu ako nazo. Yeye ni mwanasiasa tu wa kawaida, haya kama wale wanasiasa wengine. Yeye ni Mkenya na pia sisi ni Wakenya. Sasa lazima tungemsikiza kama ingeliwezekana, na hatungemfukuza kwa sababu yeye amekuja na sisi tunataka amani, na amani idumishwe na amani iwe.
Sababu upinzani iko na nafasi yake ya kufanya kazi na serikali pia ifanye kazi, lakini kuzuia upinzani, hiyo ndio kupatia upinzani nguvu. So unaona venye wameshika Natembeya wakamweka ndani, wasifikiria wanamzuia, hapo ndio wamempatia umaarufu. Hata saa hii Natembeya ako juu zaidi ya Mudavadi na Weta, na hiyo nguvu ni serikali yenyewe ndio imempatia. Na sisi kama wananchi tunataka mwanasiasa mwenye anatufanyia maneno yenye inastahili. Kwa mfano sasa hatuna uchumi. Kwa mfano kama sisi watu wa potapota hakuna pesa, na sisi tunataka tufanye kazi tulishe familia.